Anashindwa kuwa mstaarabu, aidha anapotoa maoni yake. Kwanza msamehe, kwa sababu kwenye maandiko matakatifu anasema msamehe mwenzio 7 mara 70. Kila utakapogundua mwenzio amekosea, yani ukigundua kwamba mwenzako amekosea, cha kwanza tanguliza msamaha, kwa sababu tunataka tumsamehe 7 mara 70. Lakini la pili ni kwamba inawezekana huyo mwanasiasa yeye hana lengo, lengo lake halipo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye analo lengo na lengo lake liko humu kwenye ilani ya uchaguzi. Ndio maana nikasema ngoja nitoe hiki kitabu. Huku ndo lengo. Mheshimiwa Rais aliwaahidi Watanzania atasaidia nini, atafanya nini kwenye eneo la bandari, atafanya nini kwenye eneo la reli, atafanya nini upatikanaji wa umeme, atafanya nini kwenye ajira, atafanya nini. Na mkataba huu alioweka na Watanzania ni kwa miaka 5, manake ana lengo. Sasa hao wengine wanaopinga hawana malengo, wanachotaka ni kumfanya Mheshimiwa Rais asifike kwenye malengo, kwa sababu wanajua Dr. Samia Suluhu Hassan akifika kwenye malengo, Watanzania watampa mitano tena. Sasa namna ya kumfanya ni kumzuia kwa yale malengo ambayo anataka kufikia. Kutoa maoni mtu, hakuna mtu, ndio maana hata yeye mwenyewe aliruhusu kwamba Watanzania wanaruhusiwa kutoa maoni, lakini basi utoe maoni yenye staha, usitoe maoni ambayo yanaonyesha kwanza kugawa Tanzania, yanaonyesha udini, masuala ya ukabila, masuala ya ujinsia. Huwezi ukatoa maoni ambayo yanakinzana na mambo haya. Hivyo Mheshimiwa Rais yeye ana lengo na anasimamia lengo lake ambalo amepewa na Chama cha Mapinduzi, ni lengo ambalo amepewa na wananchi wote wa Tanzania. Sasa ukijiuliza, tulipokwenda mwaka 2020, wale wote ambao wewe unaona ni wanasiasa na wao walipeleka malengo yao kama haya kwa Watanzania. Walipopeleka haya malengo kwa Watanzania hayakukubalika, lilikubalika hili lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndilo sasa tunaliishi. Tumwache afanye, tumsapoti, kwa sababu nia yake na dhamira yake ni njema. Mheshimiwa Rais hawezi kuiacha Tanzania inaharibika. Tumeona hapa bandarini wametolewa wakurugenzi wakuu wangapi wa bandari. Unatoa wa kwanza unaona bado ufanisi huko, unatoa wa pili unaona bado, unatoa wa tatu unaona bado. Si lazima uende kwenye root cause. Nini kiini cha haya mafanikio? Kwa sababu unaweza nikaja ukamwambia MPOGOLO, nataka meli ikae siku moja, utanipa kazi ile meli inakaa siku 6. Utanitoa mimi MPOGOLO, utamleta Abdalla, utataka Abdalla, nataka meli ikae siku moja. Kwa Abdalla anapambana, meli inakaa siku 5. Mheshimiwa Rais ameenda kwenye root cause kuangalia nini kwa sababu kwa nini tunapata malalamiko. Akagundua moja ni uwezo wa bandari yetu kuhudumia wateja hao ambao wanakuja. Ya pili ni masuala ya miundombinu. Ya tatu ni teknolojia. Je, akajiuliza, je, nina uwezo? Hapana. Ili nipate uwezo lazima nipate ubia na mwenzangu. Ndio akatafuta fursa ya wabia ambao tutashirikiana nao. Sasa hao wanaosema ambao wanasema ni wanasiasa, kwanza wanatakiwa kuwasamehe kwa sababu wao hawana haya malengo. Tutakapokwenda 25 hawana cha kuulizwa. Tukienda 25, Mheshimiwa Rais anacho cha kuulizwa kwamba uliwaahidi nini Watanzania? Kwenye eneo la bandari niliahidi hili, kwenye eneo la umeme niliahidi hili. Ndio maana miradi yote mikubwa Mheshimiwa Rais yuko kwenye hatua za mwisho. Juzi mmemwona Mwanza. Haya, mmemwona Waziri Mkuu ameenda kwenye Mwalimu Nyerere. Ni miradi mikubwa ambayo serikali inaisimamia. Ukienda kwenye bandari ipo kwenye ilani, Mheshimiwa Rais anaisimamia. Hao wakati mwingine ndio unasema unawasamehe, lakini kwa sababu kubwa wakati unamsamehe ujue hana lengo. Na siku nyingine huwa nawaambia watu wangu kwamba sisi kule kwetu, mimi na asili pia ya wafugaji.
Kule kwetu unapofuga au kule unapoenda mashambani, kijana yoyote unapotoka nyumbani asubuhi lazima uwe na fimbo. Huwezi kwenda porini wewe unatoka tu hivi hivi, huna fimbo, huna sime, huna nini, yaani unatoka tu hivi. Yaani angalau utoke na fimbo. Na unapokuwa njiani, kwa sababu kule hatuna lami kama hivi, unapita kwenye njia za uchochoroni. Ukipita barabarani kule kwenye njia kuna kasauti fulani kunasikia chaka chaka chaka, si ndio? Sasa unapopita unasikia chaka chaka. Wazee wetu walituambia kwamba unapopita ukisikia chaka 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 usitupe ile fimbo kule unakosikia ile sauti. Kwa nini? Kwa sababu hujamuona huyo mtu anayefanya au huyo mdudu aliyefanya hiyo chaka chaka. Ukitupa fimbo, baada ya kutupa fimbo unabaki na nini? Huna kitu. Sasa haya, akatokea mnyama, aidha ni mkali au sisi wengine kule kwetu unawinda na sungura au ni sungura, unampiga kwa nini? Unamshika hivi sungura hewani? Huwezi kumshika. Sasa basi uwe na kitu. Ndio maana ukisikia chaka chaka, wazee wetu kule wanasema sasa kama fimbo alikuwa anaichezea chezea, sasa ishike maridadi. Ili akitokea sungura unampiga, akitokea mnyama mkali unampiga, akitokea nyoka unagonga. Sasa wakati huo unatenda mazuri kwa Watanzania, ukiona chaka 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 usitupe fimbo. Usitupe fimbo. Ukitupa fimbo utagundua sio yeye. Ndio maana wengine wanasema, unasikia wanasema kwenye hii biashara hizi chaka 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 za kuboresha bandari, yule anayesema unaweza kusema ni yeye, kumbe si yeye, kwa sababu hakuna mtu atakayependa bandari ya Dar es Salaam iboreshwe. Ikiboreshwa bandari zile za pembezoni zitakosa nini? Zitakosa watu. Lakini kihistoria Tanzania tuna mahusiano mazuri na nchi mbalimbali duniani. Sasa ukiiboresha bandari ya Dar es Salaam na kulivyokuwa na amani na utulivu katika jiji la Dar es Salaam na bandari ya Tanga na Mtwara, maana yake ni nini? Watu wengine watakimbia kwenye nchi zetu, watakuja Tanzania. Ukiacha Dar es Salaam iwepo, Mheshimiwa Rais amefungua sasa reli ya kati SGR inajengwa kwenda wapi? Kigoma. Ikivuka Kigoma inaenda Kongo, Kongo Rwanda, Rwanda Burundi, Burundi Uganda. Tazara wapi inaenda? Zambia, Zambia Malawi. Malawi umeshafika, ukishafika Zambia umefika Harare, Zimbabwe. Haya, nini shida? Ukitoa Mtwara umefika wapi? Msumbiji. Maanake unaijua kabisa kwa Tanzania ukiruhusu strategically ni kwamba sisi wengine hali itakuwa taabani. Ndio maana kuna vita ya kiuchumi. Sasa ndio maana shika vizuri barabara fimbo yako, kwa sababu unaweza ukampiga ukafikiri yeye, kumbe ni vita ya nini? Ya kiuchumi. Unaweza ukampiga ukafikiri ni yeye, kumbe siye, ni vita ya kisiasa. Ndio maana nasema hawa watu unatakiwa kuwasamehe, kwa sababu unaweza ukampiga kumbe siye, lakini baadaye utakapokuja kugundua amekaa na mtu anakunywa kahawa, ukiangalia mtu anayekunywa naye unagundua ndio ule mpinzani wangu kwenye uchumi, ndio ule mpinzani wangu kwenye siasa. Hivyo mimi wito wangu ni kwamba kwa wao sisi tuendelee kuwa focused na Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikisha kwamba bandari inaboreshwa kwa ubia, kwa sababu Mheshimiwa Rais anayo malengo ya kuwatumikia Watanzania na yeye anayo sababu ya kuja kutoa hesabu kwa Watanzania. Hao wanaopinga hawana malengo.
Lakini lingine kubwa, mfano kama alibeba silaha ni mtu ndani ya chama kabisa, mtu mkubwa yule balozi yule mstaafu.
Ndio maana nasema vita hii ukishashika fimbo ishike barabara, kwa sababu huwezi kujua ni masuala ya kiuchumi.
Asante sana mheshimiwa.
Unajua sio kisiasa tu peke yake. Vita hii sio ya kisiasa peke yake.
Vita hii iko pia ya kiuchumi. Ndio maana nikasema ukiifungua tayari Tanzania imeshafunguka. Reli ya kati mpaka Kigoma tayari sasa, mpaka Mwanza tayari. Kwa maana katika kipindi kifupi tunafika wapi? Rwanda. Na mmekuta Rwanda wenyewe wanaanza kujenga, Burundi wanaanza kujenga, Kongo wanaanza kujenga. Manake kesho na kesho kutwa tayari imefunguka, bandari inakamilika hapa, reli ya kati inafikisha mzigo kule. Na mkumbuke mara zote adui yako humjui wala huwezi kumtaja. Ukimtaja adui unamfanyaje? Unamnufaisha. Sawa? Jina linalotakiwa kutajwa la Mungu mara nyingi, lakini la shetani hutakiwi kulitaja.